Hello guys. So kuna hii video hapa ambayo mnaweza kuiona ni Karangu Muraya aliweza kupost hii video na tunaona kwamba wanaweza kudance pale, na guess what, yule ambaye anaongoza kudance ni huyu mtoto hapa mbele, na anawapa dance styles, anawapa dance moves, na pia ndio anaweza kuwa guide kwa hiyo wimbo ambayo wanaweza kudance na kuimba. Na Karangu aliweza kuandika pale ni back to school prayers, na kwa hivyo wanaweza kuandaa watoto waweze kufanya maombi kabla ya kuweza kurejea shuleni. Na wakati ambapo wana post video hii, kuna comment section pale watu wakaweza kusema maneno, na kuna kitu ambacho Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya anaweza kusema. Na kabla sijaweza kuleta na kukaribisha tu kwenye account hii, na make sure unaweza kusubscribe, una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Na kwa hivyo wacha tuweze kuona Carol Kim aliweza kuitisha nini, kwa sababu anaweza kumuitisha kitu fulani Karangu Muraya. Na wacha tuweze kwenda kwenye comment section tuweze kuona ni nini ambacho kinaweza kuendelea hapa. Na tunaona kwamba Carol Kim, wakati ambapo Karangu alipost hiyo video, Carol Kim akaweza kukuja kwenye comment section na kisha akaweza kusema hujanilipa. Akaweza kusema kwamba hujanilipa na kisha akaweka pale emoji ya kulia pale, ingine ni ya kucheka. Aliweza kuweka emoji tatu pale namna ambavyo mnaweza kuona. Na kwa hivyo labda unashangaa ni nini ambacho Carol Kim anataka aweze kulipwa. Wacha tuweze kuangalia comment section ama reply kwa hiyo comment ya Carol Kim tuweze kuona watu wanasema nini including Karangu. So Karangu Muraya akaweza kusema kuna vile nitakulipa after kulipa school fees, na kisha akaweka emoji za kucheka. Anasema kuna vile nitakulipa after kulipa school fees, akaweka emoji za kucheka. Na kuna mwingine anasema kwamba mwambie, anaambia Karangu Muraya, mwambie kuna deal unangoja iivane, vile mlizoea kutudanganya we. Aha, kuna mwingine akasema hapo ngai mwathani, alafu mwingine akasema aha mwindeto. Aya, mwingine akasema aya Ariana niwe kwaya master. Aya, mwingine anasema wanaume na deals haziivi acha tu. Anasema mwanaume na deals haziivi acha tu. Alafu tuone na mwingine anasema nini, malipo, anaambia Karangu Muraya malipo kwanza. Alafu huyu anaambia Carol Kim, my dear, hata watu wakupige na mawe, hawa watoto wanakuombea mbele ya Mungu. You are a compassionate girl, keep going. Na wakati before tuweze kuendelea na hii comment, tunaona kwamba wakati hawa watoto wana dance pale, wakati wakiwa pia na Karangu Muraya pale, kuna kale kamtoto ambapo kanaweza kuwaongoza kudance, kuwapea styles, kila kitu, na ni Carol Kim ambaye aliweza kucoordinate hii yote. Amefunza mpaka huyu mtoto, mpaka hawa wanaongozwa na huyu mtoto mdogo. Na kwa hivyo Carol Kim alikuwa ni kama ana demand sasa, hapa napaswa kulipwa kwa sababu mimi ndio nimeongoza hii kwaya vizuri, mimi ndio nimeleta hii vibe yote kabisa, so napaswa kuweza kulipwa. Ndio kwa maana akawa anaambia Karangu Muraya unilipe. Unaona? Akawa anaambia Karangu Muraya aweze kumlipa kwa kucoordinate hiyo preparation, kila kitu, hiyo kudance, hiyo kuimba, mtoto kuwaongoza. Courtesy ni nani? It is courtesy of Carol Kim. Kwa hivyo anadai aweze kulipwa, ndio kwa maana ameweza kuandika hapo kwa wale ambao mlikuwa mnashangaa alipwe nini ama alipwe kwa kufanya nini. Haya, na tunaona kwamba after huyo amesema, my dear, hata watu wakupiga na mawe, hao watoto wanakuombea mbele ya Mungu, you are a compassionate girl, keep going. Haya, mwingine akaandika hapo akasema compassionate, akamwandikia spelling za compassionate pale. Haya, mwingine anaambia Carol Kim, akulipe. Mwingine anasema Carol Kim, you really know how to make that family happy. You really know how to make that family happy. Na kisha kuna huyu anasema Carol Kim akikosa kukulipa maandamano ni kesho. Akikosa kukulipa maandamano ni kesho. Then kuna huyo mwingine anasema Carol Kim mwanike na keke emoji za kucheka. Mwingine akisema Carol Kim, oh camera woman. Yeah, tena Carol Kim ndio alikuwa behind the camera by the way. Amecoordinate kila kitu mpaka ye amechukua video camera, ye ndio alikuwa behind the camera, ndio kwa maana anataka aweze kulipwa. Then kuna mwenye anasema Carol Kim, we Tunakuombea Mungu akuzidishie neema. You are a beautiful soul, Caro. The kids are so jovial. Yaani mama na dadi wamekuwa na nice holiday pamoja. We, alafu tuweze kuendelea. Mwingine anasema Eliana naye ni choir mistress mzuri, alikuwa anafaa kukua tu hapo juu papa ni muimbi. Wow, so huyo mtoto mdogo anaitwa Eliana. Haya, mwingine anasema Carol Kim, mambo Caro. Then kuna mwingine anaambia Carol Kim, we, you are a good manager to this team. CEO lazima apandishe mshahara. Then mwingine anaambia Carol Kim, hajalipa ngumu bado. Woi. Ha. Mwingine anaambia Carol Kim bado hajasahau shi atakupea. Haya, mwingine anasema Carol Kim, lipeni kwa ya mistress kwanza. Ya, walipe kwa ya mistress kwanza. Then kuna huyu anasema kama ulikuwa unapikia hawa inafaa mshahara. Alafu mwingine anasema nini hapo? Anasema Carol Kim guy. Mwingine anaambia Carol Kim, anika him, lazima alipe, hii kazi sio rahisi. Mwingine anasema Father Abraham Choir, good one. Mwingine anasema Carol Kim umefulizwa aki ni mbaya. Mwingine anasema anaandika hapo Kikuyu, na kuna huyu anaambia Carol Kim, from today sitawahi kutukana or throw up you stone. Nimeona kazi mzuri umefanya kulea hawa watoi is not easy. Wako very smart, congratulations. Keep it please, ongeza mtoi mmoja, wishing you happy marriage. Nataka kuona mimba from now but ujifiche kidogo kwa sababu ya kamati ya roho chafu. We, aki watu wako na comments, watu wako na comments. Huyu akajibu, huyu akasema siwezi chukia Caro juu ya hearsays. Unaona, mwingine akaambia huyu, na ukiulizwa in a polite way, kabla ya kuona watoto ulikuwa unamtukania nini? Utasema ni nini kamamu? We, aya, mwingine akaambia Carol Kim, camera mani, tulia umekopwa, halafu si utupikie chapo leo. Aya, mwingine akasema Carol Kim, Ariana ni wa kwaya. Aya, mwingine anaambia Carol Kim, wewe unalipwa ni kazi gani umefanya? Mshahara ni ya kwaya mistress. Aya, mwingine akaweza kusema hapa, tuone comments za ya hapa ya huyu anasema baby mamas wa Karangu Muraya and his siblings must be very lucky. This man is very responsible and organized. See how all his kids are jovial and well kept. Even Jesus Christ said, "Let the children come to me." Karangu is receiving a lot of blessings from God through these children's peace and happiness. A generous man prospers. Kwa hivyo hizo ni some of the comments tu watu waliweza kucomment, watu waliweza kuachilia hapo, na pia nakukaribisha uweze kutoa maoni yako pale kwenye comment section, na kama hujaweza kusubscribe na kuomba pia kwa moyo mkunjufu, make sure una subscribe alafu una ring kengele to turn on notification so that nikiupload video kama hizi unakuwa among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.